Ungekuwa upige ndele, ungekuwa unaenda kuwalipa kina na mapozi, unawalipa hela waende wakachinje sijui kichwa cha mbuzi wakakizamishe baharini. Baada mmegombana, baada ya utaki kulipa hela fezwa, watu wakategua mtego. Watu wakategua mtego, mkajikuta sasa mambo yameenda tofauti. Nginja nginja. Nikaanza kupata akili sasa. Akili inarudi ya binadamu. Kutana na wanawake wenye mashepu yao. Wanawake ambao unajua kabisa ukiwaona mwenyewe unasema, "Eh, baba Lukawise unakula vitu, unakula nyama." Unakaa na mwanamke unajua kabisa, unaona kabisa nimekaa na mwanamke. Mwanamke mtako, mwanamke ana hela, mwanamke ana nini, mwanamke ana yaani kuna muda mwingine hata ukimpa hela mwanamke wako unaona kabisa, Mungu wangu sasa kama nampa kweli atazika jamani, lakini ana hela zake, ana biashara zake, ana mambo gani, na mavitu gani. Wewe ahe, wewe ahe. Wewe kama wewe kweli uliwahi kunionga kitu. Kitu gani? Si basi hata watu wangekuwa mnaviona jamani, hata kama kweli ndo Marioo jamani, nyie mnawajua Marioo nyie jamani, nyie mnawajua wanawake wenye hela. Kitu gani ambacho labda nimebaki nacho hata kumbukumbu? Tesa ni mali yangu. Hebu nakuja kuja lakini Santos sana hilo. Aha. Kwa hiyo ndugu zangu, labda niwaambie kitu kimoja. Yaani leo nasikia kabisa kuna kitu kimefanya, na leo nikimaliza hapa sidili na mtoto wa mtu mwingine yoyote. Akitaka tuendelee mtanange, tuingie chapter 2, na kukaribisha sana. Na kukaribisha sasa kwenye chapter 2 ndio sasa utatuma mimi ndugu yangu, ukitaka chapter 2, mimi sikimbiliagi polisi. Mimi napiga misumari. Napiga. Alafu nitarudi kwako wewe Kimavi, Mange Kimavi wewe ambao unajua habari za watu. Tunazijua za kwako. Tunajijua wewe. Una depression wewe ya familia yako, watoto wako. Baba mtoto wako tunajua tabia zake. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia ndugu yangu. Sitaki shobo na mtu yoyote. Niache niishi maisha yangu. Unaweza kuparticipate kwenye ukishindwa kausha. Kausha. Sijawahi kumlilia mtu msaada wa nini. Kausha, kausheni, nahangaika mwenyewe, napambana mwenyewe. Unaweza kuparticipate, unaweza kusaidia, unaweza kusupport, support. Uwezi, imepotea. Aha. Huyu ni nani? Aimani wa Rayvanny. Mbona kama naye amecomment kwa uchungu. Aha, tunazungumzia Suti Bega. Kwanza cha kwanza labda nikwambie kitu bro. Ondoa ile kusema kwamba eti mimi na ubaya na wewe. Sina. Kadem Kenya ndio kalikufuata kakakuomba hela, kakuomba hela sijui nini hapa, kanataka sijui tu ile nini eti international model. Mimi nimeambiwa, kanakuja kanidanganya mimi eti oh, ni mimi kwa sababu international model nimeambiwa ninapewa 1 million na Suti Bega. 1 milioni, mimi niko kwenye production muda mrefu. Milioni ipi unaopewa modo? Ipi? Ukaenda pale. Jamaa akataka kukunawa kwenye gari. Sio hata alikunawa, na anataka alikunawa. Jamaa kajinawia zake. Ni kujizalilisha tu. Kuna muda ilifika tu na mimi nikaona, unaweza kuwa hata unagombana na wanaume wenzio, kumbe kiswaswadu iko ndo chenyewe hakiwezi kubana. Mazee sasa ndo usiseme. Kuna watu hata wanaangaliaga hata unajua hata unajua kuangalia hata kale kama mtu kama unakakaangalia unasema aka jamani kanataka kufa kazeka watu. Anapita huyo demu ni katili, anapita paka na tuzee tu babu tule, unaona kabisa kaka kanakufa jana, kana kufa kesho. Mwanzo anapiga. Foto nataka tu Superwoman ya Mavi. Eh bana guys, thank you so much. I hope mmenielewa. Na kwa yoyote yule labda nitoe, kwa yoyote yule atakayekuwa ananiambia huyu jamaa sijui alifanya mambo ya kike, hajakukuta. Yakikukuta utaongea. Usipende kujifanya eti kama nyie ndio kama nyie sisi watu wa nginja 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 nini? Mimi sababu kuna matoto, kuna magonjwa ya moyo. Mimi siwezi kukaa na hold vitu tu na hold vitu na hold vitu na mimi huo ujinga siwezi. Nginja nginja. Unaweka tuweke. Unatoa na hivyo. Wewe utakapofikiria fikiria hivyo hivyo. Oh jamaa si ya jamaa na mdomo sana. Mimi sijawahi kuumbiwaga eti kukaa naonewa na kana na neti nimekaa na tunavumilia tu kwa sababu wao ni wanawake bwana, wanawake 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 wapi wewe, wanawake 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 wa hivyo kuna wanawake gani unawajua maana wanaweza kufanya vitu vya kijinga kama hivyo? Ukiniheshimu tutaheshimiana. Hawa wanawake wamekuwa ni too much. Kila kidogo malasi kutoa siri. Kwani nyinyi hamna siri ambazo mnaishi? Kila mtu hapa kwenye maisha yake ana siri zao, ana siri zao. Mpaka wanafanikiwa, wana vitu vyao vingi. Ndio kifanya kidogo hiki. Kidogo wazee. Kila mtu, kuna watu wengi wameshaachana na watu na wana mambo ya kuzungumziana ujinga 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 wa kipumbavu. Yoyote atakayeona kwamba amekwazika atajua mwenyewe na maisha yake. Hii ni kuhusu mimi, it's all about my life, my life. Hiyo ni kuhusu mimi. Nikizungumza mimi nimezungumza kuhusu maisha yangu, sio yako, kwa sababu siri kwako, sikutegemei, siji kwako kuomba msaada, sifanyi chochote. Kwa hiyo nikizungumza mambo yangu ni mambo yangu mimi. Kwa hiyo ukijiona wewe huwezi kuzungumza, huyo ni wewe. Mimi amenifika hapa, nimezungumza na nimezungumza, hakuna jambo nimezungumza la uongo. Kwa hiyo nikirudi, akijaribu kuongea ujinga wa aina yoyote, nitarudi kwa awamu ya pili. Sasa awamu ya pili mtanifunga. Awamu ya pili mtanifunga. Siwezi kukubali. Siwezi. Until next time guys, thank you so much. Kwa nitakuwa nimemkwaza kwa namna moja nyingine kwenye lugha, kwenye kitu chochote, anisamehe sana, kwa sababu kuna muda inafika kama binadamu unakwazika, unakwazika na unafika unakerekwa na vitu. Mimi pia ni binadamu, mimi pia na nyongo vile vile. Mimi pia na brand kama wao wanahisi na brand kama vile vile, mimi pia na brand vile vile, brand yangu
Hello?
mimi pia na brand yangu vile vile, na watu pia wananiheshimu, na watu hivi na hivi, na watu pia hawataki kusikia nazungumziwa vibaya. Bado sijasema na nitasema,
Nimletea.
bado sijasema na nitasema sana. Mi huwa na subira sana, ila nikichefukwa na nachefukwa sana. Ndugu zanguni, wanaume wengi, wengi wanapitia vitu vibaya sana, ni kwa sababu tu hawawezi kuongea, wanakutana na vitu vibaya sana, wanakalia kuficha mambo yao, wanakalia kuficha mambo yao. Watu mpaka wanaume wanakatwa sehemu za siri, sijui vitu gani, yaani kuna vitu vingi sana vinaendelea vya unyama unyama, watu wananani sana. Kwa hiyo kwa yote aliyokwazika, nipende kusema kuna kitu gani hapa mnataka tena kuongea? Mnataka nini? Nasema SMS, rudisha pesa za ceccy. Pesa gani wewe?
Baby, maji.
Thank you so much.
Muda wa kula, twende.
Kale. Shamaliza, sina muda. Nashusha kinyongo chote.
Niachana na kwa kuna watu naona ambaye anauliza yuko store au ni store hizo pumbavu. Baby, twende tukala, achana na hizo pumbavu.
Kwa hiyo guys, thank you.
Twende maji.
Until next time guys. After 2 weeks, 1 week natoa nyimbo yangu inaitwa Hela. So kama mnavyo support maisha ya watu kusikia na kuanza kupaliza maisha ya watu umbea na kutaka kujua hivyo na hivi, so guys support kazi za watu, ndio msupport hivyo, ndio msupport, mtu support, tuendelee hivyo hivyo ili muendelee hivyo hivyo.
Kuburudika kwenye maisha ya watu, mjionee wenzenu la kama mnavyojionea, kama mnaona la mmekaa ya kwenu na washinda, mmekaa mtulia kwenu, mmeweka hapa, mna mambo yenu kibao.
Usisahau kusubscribe, kulike